في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Walillahi alhamdu. Ile safari yetu ambayo tulikuwa tunaisubiria kwa hamu ya kwenda katika mbuga za wanyama kwa ajili ya ziara ya kimasomo, na hivi sasa ndipo tulipofika na safari inaanza. Walillahi alhamdu. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha na kufikia hapa tulipo, na hivi sasa ndiyo safari inaanza kwa ajili ya kwenda mbuga za wanyama Manyara. Naam, kama tunavyoona utulivu wa hali ya juu na kila mtu yuko katika sehemu yake kwa ajili ya kuangalia usalama na mazingira na nidhamu kwa wanafunzi. Naam, walillahi alhamdu kad atama. Naam, kama tunavyoona magari yetu ya shule yako katika sehemu salama na utulivu na kwa ajili ya kuanza safari.
في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. نسعى إلى طلب العلم.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ni tayari tumefika katika lango kuu la kuingilia katika mbuga za Manyara. Tayari tunayo magari kadhaa ambayo yametangulia, magari matatu na mengine mawili yanakuja. No, magari mawili yamefika, magari mengine matatu yanakuja kwa ajili ya kuweka mazingira vizuri na kuwapeleka watoto wetu wakafanye burudani katika mbuga yetu hii ya Manyara. Sisi hatuna la kuzungumza kwenu, ila tunaomba mshiriki nasi kupitia linki tulizotuma kwenye Facebook, linki tulizotuma kwenye YouTube ili muweze kujua kitu gani kinachoendelea katika siku hii ya leo. Wabillahi tawfik. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alamin thumma salatu wassalamu ala imam al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala tariqatihi amma ba'd. Ndugu wazazi, wallahi alhamdu, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tumeshafika katika safari yetu ambayo tulikuwa tunaisema kila siku. Bila shaka leo imeshawadia na ndo tunaingia kama tunavyoona, na watoto ndo hawa hapa wanataka kujiandaa waende kwenye kukidhi haja zao. Baada hapo ili tuingie kwenda kuangalia wanyama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na kama mnavyoona hawa ni class 3 wamekaa hapa upande huu, na huu huku ni class 3 wanaume, na kule pia kuna class 3 pia na class 2 na class 4 wapo. Kwa hiyo hapa ni maandalizi ya kwenda kukidhi haja zao. Baada ya hapo tutaelekea kwenda kuangalia vivutio vya nchi yetu ya Tanzania biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama tunavyoona kule juu kuna milima ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia, na vile vile watoto wataenjoy, wataangalia vizuri vivutio vya asili yetu ya Tanzania. Bila shaka watoto wataenda kuangalia twiga, wataenda kuangalia lion, wataenda kuangalia wanyama tofauti tofauti, na vile vile watabadilishana mawazo na wanafunzi wenzao shule tofauti tofauti. Bila shaka hii kama unavyojua ni safari ya kimasomo. Vile vile watakutana na wageni mbalimbali ambao kama tunavyoona wageni mbalimbali kama tunavyoona hawa wamepaki hapa, watasalimiana nao Utavyoona wageni hawa, mashallah, Allah amewajalia kwamba leo ni watoto sehemu ya kimasomo. Tunaona wageni wengine kama hawa wanakuja, wageni kama hawa ndio wenyewe wanaingia ile pande, wanapaki gari zao, wanataka kushuka sasa hivi, na wengine hawa hapa tayari washapumzika, hawa hapa wanaangalia mazingira ilivyokaa. Wale alhamdu, ni safari ya kimasomo, safari ya kimasomo. Tukiangalia kila mwalimu yupo anapanga watoto wake vizuri. Kiangalia Sheikh Hamis na huyu hapa ni mwenyewe anakimbia kimbia, bila shaka anafanya vitu vizuri. Ni kwa ajili ya maandalizi yote haya, ni kwa ajili ya watoto wa relax akili zao vizuri, ni kwa ajili ya kuangalia wanyama vizuri. Kiangalia madam wanapanga watoto vizuri katika mazingira ilikuwa salama kabisa. Tukiangalia humu watoto ndio kama wale tayari gari la kwanza ndio wanaingia kutoka kukidhi haja zao. Bila shaka baada ya kuingia watoto, basi na hao wengine wataenda kukidhi haja zao, kama nilivyowaambia, wataelekea sehemu za kuangalia wanyama wao biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Na ndugu mtazamaji, kama ukiangalia pale ni sehemu ya mapokezi. Pokezi pale unaenda kuandikisha wanafunzi ni wangapi, staff ni wangapi. Kama tunavyojua nchi yetu inaenda na utaratibu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la aqli katadbir, hakuna akili nzuri kama kupangilia mambo yako vizuri. Na pia nchi yetu inapangilia mambo vizuri, kila kitengo kinakuwa na upangiliaji wake mzuri, ili kwa ajili ya kuangalia mazingira ya kiusalama zaidi. Angalia mtoto anafurahi, mashallah. Naam. Unaitwa nani wewe? Unaitwa nani?
Numan.
Numan. Numan nani?
Numan Yusuf Muhammad Ngimba.
Mashaallah, mashaallah, mashaallah. Wewe unaitwa nani?
Imran.
Imrani. Unasoma darasa la baby class au nursery?
Pre-unit.
Pre-unit. Mashaallah, mashaallah, mashaallah. You, wewe?
Udi.
Mudriki. Mudriki, umekuja hapa ili uangalie nini?
Wanyama.
Mnyama gani ambao unampenda? Mnyama ambao unampenda?
Pundamilia.
Mashaallah. Huyu hapa anapenda kuangalia mnyama aina ya pundamilia. Mashaallah. Nikimwangalia mwingine ambaye nataka kumuuliza swali huyu ni eti Salha.
Salha.
Salha, mashallah. Salha, unataka umuone mnyama nani? Mnyama yupi? Unapenda mnyama yupi kumwangalia?
Tembo.
Tembo, mashaallah. Salha hapa anataka kumuona tembo. Biidhnillah utamuona tembo insha Allah. Sawa eh? Tembo ni mwembamba mkubwa? Mkubwa. Ana nyama gani? Nyeusi, nyeupe? Nyeupe. Mashaallah, mashaallah. Huyu ni binti Salha, kama unavyoona anasema kumuona tembo. Na kijana yangu, rafiki yangu mpendwa hapa anataka kuzungumza na nyinyi wazazi. Ehe, unaitwa nani?
Mukbil.
Muqbil, Muqbil. Muqbil, unasoma darasa la ngapi? Pre-unit.
In pre-unit.
Masha Allah. Unataka kumuona mnyama yupi?
Simba.
Simba. Na mwingine?
Twiga.
Twiga. Na mwingine?
Elephant.
Elephant. Masha Allah. Kama unavyoona anataka kumuona mnyama elephant. Na wewe unaitwa nani?
Ali.
Ali. Ali nani?
Sembula.
Sembule, masha Allah. Ali, unataka kumuona mnyama gani?
Simba.
Simba. Na mwingine?
Mnyama.
Mnyama gani sasa?
Simba Yanga.
Simba Yanga. Allahu akbar. Unataka kumuona Simba na Yanga? Mashallah, mashallah. Hii ni niseme furaha. Huyu anataka kumuona Simba akaendelea kukomenti Simba na Yanga. Hebu tuangalie darasa lifuatalo. Hawa nadhani ni darasa la pili, darasa la kwanza. Mashallah.
Ninaye dadangu mmoja hapa anabashasha sana, anafurahi sana kama unavyomuona, anafurahi sana anataka kuwasalimia wazazi, lakini ni vizuri akaitambulisha, afu aambie wazazi kwamba anataka kuona kitu gani hapa na amekuja kufanya nini na hii mbuga inaitwaje. Nani?
Eh?
Naitwa nani wewe?
Yusra.
Yusra nani?
Yusra Ayubu.
Upo darasa la ngapi?
Class 2.
Class 2. Class 2 green orange.
Orange.
Orange. Hapa upo wapi hapa?
Manyara.
Manyara. Umekuja kufanya nini hapa Manyara?
Kuangalia wanyama.
Ni mnyama upi ambao unampenda? Hebu niambie. Mnyama ambao unampenda.
Lion,
Lion,
tiger, elephant, monkey.
Tiger, Elephant. Masha Allah. Huyu amesema yeye anataka kuangalia lion, tiger, elephant na giraffe, ndivyo eh? Mashallah, huyu ni dada yetu Salha, yupo class 2 green. Masha Yusra yupo class 2 green. Mashallah. Na nikimwangalia mwingine, nikiangalia mwingine na mwingine hapa anaangalia kwa bashasha nzuri, anaitwa nani?
Fahima.
Wewe ni nani?
Fahima.
Faima nani?
Yusuf.
Unasoma darasa la ngapi?
La tatu.
La tatu. Umekuja kufanya nini hapa?
Kuangalia wanyama.
Wanyama. Mnyama aina gani?
Simba.
Simba. Na mwingine?
Cheetah.
Chita. Mwingine?
Pundamilia.
Pundamilia. Ha, kwani wewe unamwambiaje mama nani, mama yako unamwambiaje? Mama yako unamwambiaje?
Naenda kuhadithia.
Eh? Mama yako unamwambiaje? Baba yako unamwambiaje? Humwambii kitu? Ha, Faima.
You don't even love.
Kwa baba yako humpendi eh?
You don't even love.
Eh? Unampenda? Ha, unamwambia nini babako? Huyu ni Fahima, naona yeye anasita kusema kitu lakini ana upendo wa dhati kutoka kwa mama yake, lakini kwamba nisema ni mazingira ambayo yanamfanya mpaka asiongee, lakini kiuhalisia mazingira ameyapenda, mazingira amefurahia vizuri sana, walillahi alhamdu. Hebu niweze kuongea na madam ili aweze kutuambia yeye amekuja kufanya nini hapa na hao watoto anataka kuwaambia nini, kwa maana yeye ndo mwalimu wa hawa watoto, ili atuambie yeye kwa nafsi yake anasikiaje au watoto wake yeye anaonaje katika basha ipi. Anaweza akaitambulisha alafu aendelee kutuambia lengo na madhumuni la kuja hapa na watoto wake class 1, class 2 mpaka class 3. Naam.
Assalamu alaikum. Naitwa
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
ni Ticha Siwa. Tumekuja Manyara. Kwanza kabisa watoto wata enjoy, wataona wanyama tofauti tofauti. Kwa kweli tunasubiri tu tuingie huko ndani tukaone mambo mazuri.
Mashallah. Madam Siwa. Madam Siwa, hii ni mara yako ya ngapi kuja Manyara?
Kwa kweli ni mara yangu ya kwanza. Mimi mwenyewe natamani kuingia huko ndani.
Madam Siwa, ulipoambiwa kwamba unakuja kuja kuangalia wanyama, nafsi yako ilikuwa inasikiaje yani?
Kwa kweli nilikuwa natamani siku ifike.
Imeshafika leo eh?
Imefika.
Mashallah.
Insha Allah tunasubiri muda ufike wa kuingia ndani.
Ulipoingia tu getini tu pa kwamba hapa ndo Lake Manyara hapa, ulisije?
Burudani kwa kweli. Yeah.
Burudani, mashallah. Wewe una lavu mnyama yupi?
Kwa kweli natamani nimuone kiboko.
Kiboko. Mashallah, mashallah. Anatamani kumuona kiboko. Kila mtu anatamani kumuona mnyama anayempenda. Mashaallah, mashallah. Niweze kumsalimia huyu, alikuwa ni Madam Siwa ambaye ni mwalimu wa class 2 ambaye amejieleza. Hebu niweze kuongea na mwanafunzi wake wa class 2 ili aweze kutueleza vizuri, na yeye mwalimu wake kaeleza eleza, na yeye pia atatuambiaje. Hebu atuambie huyu mtoto anaitwa nani? Hebu tuambie.
Rahim Ramazan.
Fahim Rahim Ramadhan.
Ramazan.
Wewe Rahim Ramadhani upo la ngapi? Unapenda mnyama yupi?
Tiger.
Tiger. Na mwingine?
Simba.
Simba.
Kati ya mama na simba unampenda yupi?
Simba.
Simba. Oh, mama umpendi? Ah, Rahim. Na mnyama upi ambao unamtaka kumuona?
Twiga.
Twiga. Ndipo na mdada mtaratibu, mdada mpole, mashaallah, Allah amempa kipaji kizuri cha tabasamu alikuwa lizuri, mashaallah. Hebu tuweze kumuuliza anaitwa nani ili aweze kutuambia anaitwa nani na amekuja kufanya nini.
Mulhat Nurdin.
Anaitwa nani?
Mulhat Nurdin.
Toa sauti.
Mulhat Nurdin.
Huyu anaitwa Mulhati Nurdin. Mulhat Nurdin. Hapo uko wapi?
Manyara.
Manyara. Manyara unaipenda eh? Mashaallah, mashaallah. Mulhati, unatamani kumuona mnyama yupi?
Giraffe, buffalo, elephant, lion, tiger.
Ehe. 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 Mashallah, mashallah. Yeye anatamani kumuona giraffe, elephant, tiger na wanyama wengine ambao amekwisha kuwataja. Ndugu wazazi, kama tunavyoona kila mtoto ameongea alivyoongea, wallahi alhamdu. Na sasa hivi tunataka kuelekea sehemu, tunataka kuelekea kija hapa, na pia hawa ni wanafunzi wetu kama unavyoona, hawa ni class 2 na wenyewe wanatamani kujieleza, na tunatamani wenyewe waseme kwamba ni kwa nini wamekuja kufanya, kwa nini wamekuja hapa na lengo lao ni lipi. Hebu nianze na huyu kijana mtanashati aweze kutuambia anaitwa nani na yupo darasa la ngapi na ni kwa nini amekuja kufanya hapa. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Yasin, niko darasa la pili, shule ya ASSALAF Islamic Seminary School. Nimekuja kuangalia wanyama ili nifaulu mtihani ulionafuatia.
Mashaallah, kama anasema kuja hapa amekuja kujifunza kuangalia wanyama ili akija akipewa mtihani wanyama aweze kufaulu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Naam, Yasini, ni mnyama yupi ambayo unampenda?
Tiger.
Tiger. Na mnyama yupi ambayo unataka kumuona leo?
Tiger.
Tiger tu unataka kumuona eh? Mashaallah. Yasini yeye anataka kumuona mnyama tiger na mwingine amesita. Hebu niweze kuongea na mdada mwingine ili niweze kuongea naye vizuri ili naye atuambie anaitwa nani, yupo darasa la ngapi. Ehe, hebu tuambie.
Ismi Humaira, ana faslu thani.
Naam, kama alivyojieleza Humaira. Naam, Humaira, hapa upo wapi?
Manyara.
Manyara. Unafanya nini hapa Manyara?
Nimekuja kuangalia wanyama.
Wanyama? Wanyama gani ambao unatamani waone leo kwa shauku na mahaba? Ehe.
Lion, tiger, giraffe, elephant.
Ehe. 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 Elephant. Masha Allah, Masha Allah. Niweze kuongea na mwingine. Naam. Hebu niweze kuongea na huyu kijana hapa aweze tuambie naye anaitwa nani, yupo darasa la ngapi, alafu tumuone naye pia ana shauku gani. Naam, kijana unaitwa nani?
Nabil Aun.
Anaitwa Amir Nabil Aun.
Nabil Aun.
Nabil Auni, upo darasa la ngapi?
La pili.
La pili. Nabil Auni, hapa umekuja kujifunza nini Nabil?
Kujifunza kusoma wanyama.
Amekuja kujifunza kusoma wanyama. Unataka leo umsome mnyama yupi?
Tembo.
Tembo. Mashaallah, mashaallah, mashaallah. Anataka kumsoma mnyama tembo. Na mwingine?
Huyo tu basi.
Huyo tu basi. Yeye anataka kumuona mnyama tembo. Kwa tumwangalie binti mwingine. Binti mwingine kumaliza ili tuweze kuenda. Naam. Tunaye dada yetu mpendwa pia.
Pia anataka kujitambulisha, anaitwa nani, yupo darasa la ngapi na ni kwa nini amekuja kufanya hapa. Naam, wewe unaitwa nani?
Hajira Awesu.
Hajira Awesu. Upo darasa la ngapi?
La pili.
La pili. Hapa umekuja kujifunza nini leo?
Kuangalia wanyama.
Wanyama eh? Mashallah. Ni mnyama upi ambayo leo ulikuwa unatamani kumuona leo? Unatamani kumuona?
Simba, chui, tiger, tembo.
Mnyama ambaye leo unatamani umuone ambaye ni first ni upi?
Simba.
Mashallah, mashallah. Nadhani kila mtu anataka, kila mtoto ukimuuliza kabla hajafanya lolote anasema yeye ni simba. Naam, ngoja sasa tuende kwa mwalimu wetu mkuu wa shule kutoa maoni au kuelezea wazazi ni kitu gani ambacho kinachoendelea katika safari yetu hii ya Manyara, ili aweze kutuambia kinachoelekea, baada ya hapo tunaelekea wapi na baada ya hapo tunafanya nini. Walillahi alhamdu. Niweze kumkabidhi maiki hii mwalimu wetu, Allah muhifadhi na Allah amkinge na kila maradhi na kila mahasida ambao wanamwangalia na jicho ambalo si zuri. Mwalimu, karibu.
Naam, shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Nafikiri tayari tumeshaingia hapa getini na kinachoendelea sasa hivi tunafanya malipo ili turuhusiwa sasa kuingia kwa ajili ya kufanya matembezi. Kwa hiyo ndio hatua tuliofikia sasa hivi.
Mashallah.
Ndio.
Na baada ni kitu gani ambacho ulichoulizwa hapo getini hapo?
Ni idadi ya wanafunzi pamoja na wafanyakazi kwamba wako wangapi ili tufanye malipo.
Mkuu, tunaenda kwa kuuliza labda katika safari yote kuanzia kutoka Arusha mpaka katikati hakuna changamoto ambayo umeipata ya misukosuko hapa na pale?
Changamoto zipo za barabarani. Maanake lazima kufuata taratibu na sheria za barabara. Kwa hiyo tumejaribu kusimamishwa na trafiki hapa na pale, lakini kwa ujumla tupo vizuri.
Mashallah.
Yeah, tuko vizuri.
Huyu ni mwalimu wetu mkuu, ametueleza kwa ufupi, japo ana majukumu mengine ya kufanya kama alivyoelezea kwamba changamoto ambazo zipata kwa uchache ni kama hizo. Amesema sasa hivi ameshalipa kule na getini ameshamaliza, na changamoto aliyoipata wazazi wameshasikiliza ni iliyopo ni kama safari ilivyo, kila mtu anaposafiri lazima barabarani kunakuwa na usalama wa hapa na pale, kuulizwa watoto wako wapo wangapi, unaenda wapi na unafanya kitu gani, na hapo katika safari yako una watoto wangapi katika idadi ya msafara wako. Kama alivyoeleza, hii ni changamoto ya safari. Na kama tunavyoona walimu wale pale wanabadilishana mawazo na wageni kama tunavyoona, na pia watoto wanafurahi sana kuangalia wageni.
I am fine, thank you.
Voice, voice, please.
How old are you?
7.
What's your name?
My name is Sahil.
Where are you from?
I am in Manyara.
Manyara? Yeah.
I'm from Switzerland. Do you know Switzerland?
Yes.
Do you know where Switzerland is?
No.
No.
In Europe. You're from
Europe, Europe, you from Europe?
Should I show it to you on a map?
Which?
I have a map. I can show you where Switzerland is. Switzerland. What's
Switzerland? From Europe or? From Europe or?
Yeah, Europe as well. Wait. See. So we are right here. This is Switzerland.
Okay.
Yeah.
Naam. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mzazi, ndugu mwana salaf, ndo tunaingia kwenye safari yetu ambayo tulikuwa tunaikusudia. Nadhani na msafara wenyewe ndo kama unavyoona umekamilika, mashaallah, walillahi alhamdu. Yetu ya kwanza ndo hii inapita ambayo ni Tata, na watoto wenyewe ndo kama tunavyoona hawa hapa. Na gari yetu ya pili katika msafara wetu wa pili ni Echa ambayo ipo na suka maarufu ambaye ipo na dereva Ramadhan, Allah muhifadhi kila khairi. Na Tupo na gari mbili ya tatu, gari yetu ya tatu ambayo ni civilian ndio yenyewe ndio inaingia katika Lake Manyara kama unavyoona, na ya tatu ni gari yetu ambayo ni Costa ambayo tumekodisha na yenyewe inaelekea, ipo na suka mahiri, ipo na kiongozi ambaye ni mzuri, na pia gari yetu ya tatu ambaye ni ya mwisho ipo na kiongozi wetu, mwalimu wetu ambaye ni Sheikh Kasim. Kama unavyomuona wazazi wetu amekaa ametulia, pamoja na mwalimu wetu Sheikh Kinga yupo amerelax, mashaallah. Na pia naangalia wazazi, watoto wanafurahi sana.
في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. ومعلمات كم أضأن مشاعلا للعلم والأخلاق فيما بيننا، كم للعقول شرعنا أبواب المنى، مهدنا درب الفكر كي يرقى بنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في أرض قرطبة لنا صرح هنا لذنا به فتفت.
Barakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu watazamaji, ndugu walezi, ndugu wazazi, bila shaka baada ya rihla yetu, baada ya safari yetu ya kutembea hapa na pale kuangalia wanyama, sasa hivi tumefika pahala tunataka tupate chakula cha mchana ili watoto waweze kurefusha akili zao zikae vizuri. Bila shaka kama unavyoona sasa hivi ni maandalizi ya chakula, ili watoto waweze kula. Kama unavyoona hapa kuna maji na vile vile hapa ni vinywaji na maandalizi yaendelee vizuri. Bila shaka tukiangalia hizi hapa ni zile amana ambazo mlizitoa nyinyi wazazi, ndio hizi zinafanyika hapa. Na ukiangalia hapa ni diko hili hapa limeandaliwa kwa ajili ya watoto, si kwa ajili ya watu wengine, ni kwa ajili ya watoto wale washibe, ili akipanda gari anapanda gari halikuwa tayari ameshashiba. Na vyakula ni kama mnavyoona hapo mbele, vyakula ni kama mnavyoona hapo mbele, wanalizi wahudumu wapo vizuri, wapo haraka kwa ajili ya kuwahudumia watoto wao, ili watoto wale washibe, isije kaonekana kama mtoto ametoka safarini amekuja nyumbani halikuwa hajashiba, itakuwa ni dhima kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu wazazi, kama mnavyoona mwalimu mkuu ni pia anashughulika na kazi dhima ambayo mliompatia, ameona asirudi nyuma, awe mbele kwa ajili ya kueleza grupu hili la safari yetu ilikuwa ya Lake Manyara. Na kama unavyoona
Nenda kwa mkuu kwa moja.
na
Maji au soda?
Kwa moja.
mkuu
Soda zimekamilika kule.
shule ili atuweze kutuambia yaliyojiri na watoto wamefaidi nini, naye mwenyewe ameona nini, na mpaka sasa hivi tumefikia wapi, tunaelekea wapi, baada hapo tutataka tufanye kitu gani. Naona anaangalia simu yake, anaangalia muda aliotembea na mpaka akafika hapa, Naona nataka atuambie kitu ambacho alichojionea na kitu ambacho alichokifanya, na baada hapa tutaelekea wapi. Niseme mkuu, karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelee kukuhifadhi ili tuendelee kuendeleza grupu hili. Mkuu, karibu. Nafasi hii ni yako.
Naam, shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nafikiri tangu tulivyoachana pale getini baada ya kufanya malipo ya kuhakikisha kwamba tunaweza kuingia ndani, safari ilianzia pale na tulienda vizuri. Nafikiri mbuga yetu ukiangalia kwa kiasi kikubwa ina mapori mengi sana. Mapori ni makubwa na wanyama kuonekana wanaonekana kwa mbali kwa sababu ya mapori makubwa. Lakini walillahi alhamdu tumeona baadhi ya wanyama, watoto wamefurahi kwa kiasi kikubwa, na takriban kutoka getini mpaka hapa ni kama kilomita 34 point mpaka hapa tulipofika. Kwa hiyo tumefika hapa, wanafunzi sasa hivi wameanza kupata chakula, na baada ya chakula nafikiri tutaswali, na baada ya swala tutaelekea maeneo mengine kuangalia wanyama.
Na mkuu, najua kila safari huwa haikosi changamoto. Baada ya kuingia pale getini nilikuhoji ukaniambia kwamba kuna changamoto umepata huko barabarani, ukasema kwamba uelewe ulivyoeleza, lakini toka getini pale na tulivyotembea na mpaka tukafika hapa, changamoto gani ambayo uliona kwa watoto wako ambao unawalea katika maadili yaliyokuwa salama? Ni changamoto ambayo gani ambayo uliona mpaka tukafika hapa?
Nafikiri kwa kifupi hakuna changamoto iliyojitokeza.
Naam.
Wanafunzi wetu walitulia, na kwa sababu tayari tuliwapa maelekezo pale getini kwamba tunapoingia ndani lazima wafuate zile taratibu ambazo zimewekwa. Kwa hiyo wanafunzi walitulia, makelele walikuwa wapige makelele, na hata kama wakiona wanyama walikuwa hawapigi kelele, bali walikuwa wanauliza maswali, yule ni mnyama gani, unaona kwa sura kama hiyo. Lakini changamoto hasa ambayo pengine imetupata hamna.
Mashallah. Na miongoni mwa maswali ambao watoto walikuwa wanapenda kuuliza, walikuwa wanapenda kuona mnyama jirafu. Wameshuhudia huyu mnyama twiga au hawajamuona?
Nafikiri wameshamuona, na mara nyingi watoto wetu wakiwa nyumbani huwa wanaangalia katika TV.
Naam.
Unaona Kwamba wanaona tu kwenye channel, labda channel ya Safari au channel zingine, lakini leo wameona ile reality kwa macho yao.
Naam. Naam.
Kwa hiyo wamefurahi sana kile kitu ambacho wanachokiona kwenye TV leo wamekiona live.
Mashallah.
Kwa hiyo wameburudika, wamefurahi, wameona jirafu, wameona na wanyama wengine, wameona ndege. Kwa hiyo wamefurahi sana.
Na kwa upande wa nasari kama tunavyoona sasa hivi wanakula, nadhani kama hawa watoto ndio mara yao ya kwanza kusafiri kwa ajili ya kuangalia wanyama. Wameshaanza kula na wanafurahi sana. Tukiangalia, ulikasirika, ulifurahi?
Nilifurahi.
Mashallah. Naona kila mtoto ukimuuliza kama amefurahi katika safari hii na vile vile ameenjoy. Naam. Kama tunavyoona ndo maliza haya endelekea, tunamalizia malizia watoto wa kiume. Bila shaka kule watoto wa kike tayari washamalizika, na wahudumu ambao ni mwalimu mkuu wa sekondari ambaye ataitambulisha mwenyewe na nitamuuliza katika changamoto gani ambayo alipata vile vile na mambo ambayo anayoona aliyoshuhudia ni kitu gani ambacho alichoshuhudia, na baada ya hapo ni kitu gani ambacho anataka kuambia wazazi au mzazi ambaye unaangalia katika channel yetu ya YouTube. Karibu sana mwalimu.
Shukrani sana. Asalamu alaykum wa barakatuh. Majina ni Mujahid Abdul Malik, ndo mkuu wa msafara huu nikisaidiana na shehe wangu Sheikh Kasim ambaye ndo msimamizi mkuu katika zoezi hili. Lakini sisi kwanza ni furaha kama mnavyoona, watoto wanafurahi, wanapata huduma. Lakini la pili pia ni shukrani kwa wazazi kwa kutuamini, tukabidhi watoto na kile tulichoahidi mnakiona. Yaani mara nyingi saizi watu wanakuwa wana act, wana wadanganya watu, sasa sisi hatu act kwa sasa. Tunafanya kitu halisia ambacho tumekuahidi tutatoa huduma na huduma naiona na ni zaidi ya huduma ambavyo tumekuahidi. Kwa hiyo katika safari yetu kuanzia tumeanza tangia mchakato naanza mpaka saizi safari iko vizuri, changamoto za kawaida tumezitatua na tunahakikisha kwamba kila mazingira rafiki kwa mtoto kuweza kupata kilichomleta basi tunayatengeneza. Kwa mpaka sasa changamoto alhamdulillah hamna na hatua iko vizuri. Mimi niwaambieni wazazi, tulieni, Fuatilieni kwa kila hatua tutakayokwenda, tutakushirikisheni ili angalau kile tunachokifanya muweze kukiona. Tunasema kwa Salafi huu ni mwanzo, matarajio ni makubwa sana. Tutakuwa tunafanya ziara hizi katika mazingira makubwa, mazingira mazuri ambayo yanavutia, lakini pia zitakuwa zina vitu vionjo vingi sana ambavyo vitakuwa vinamkuza mtoto kiakili na kifikira ili aweze kutengamaa darasani akiwa anafundishwa, basi aweze kuelewa vizuri kama ambavyo tunakusudia. Kwa hiyo ziada hapo, mimi labda nimsikilize huyu mwenzangu hapo, mwandishi wa habari, labda ana mahojiano gani ambayo anataka kunihoji ili tuweze kutoa ufafanuzi inshallah.
Nilikuwa naomba kuuliza watoto walikuwa wanaambiwa kwenda kuangalia Ziwa Manyara. Kwa sasa hivi wameshalishuhudia?
Ziwa Manyara, yani kama unavyoliona lile pale, na uzuri kwamba tumetafuta sehemu ya kulia chakula ni karibu na Ziwa Manyara, kwa hiyo wanakula huku wanatazama. Kwa hiyo kwa kushuhudia Ziwa Manyara, nafikiri ni hatua ambayo tayari imetekelezeka.
Kama ni Ziwa Manyara, unaweza ukaniambia kile ni kitu gani pale ili tuweze kujua, na mzazi anaweza akawa anaona pale ni kitu gani ili aweze kujua na ajifunze kwa kupitia channel yetu ya YouTube ili ajue.
Kimiundombinu nafikiri walivyotengeneza hili ziwa, ukiangalia hili ni daraja ambalo mwanzo lilikuwa ni daraja refu. Ilikuwa ni daraja refu afu lina kona. Kwa hiyo watalii walipokuwa wakiingia hapa wanapita kwenye daraja lile wakiweza kuangalia mandhari fulani ambayo yanapatikana katika hili ziwa. Lakini naona kwa sasa limeharibika kidogo. Kwa hiyo haliwezi kuwa salama kwa kumpeleka mtoto kwenda kutembea. Kwa hiyo watoto wetu wataliangalia kwa mbali, ila tu wakisharekebisha, nafikiri wako kwenye mpango wa kurekebisha, basi tutakuja na kuweza kuwapeleka watoto waweze kulitazama vizuri.
Mashaallah, mashaallah. Swali langu la mwisho kwa kiongozi wangu wa msafara, tumeambiwa katika ziwa hili kunakuwa na maji ambayo yanatoa maji ya moto. Kwa sasa umeliangalia au ndo tunaelekea?
Baada ya hapa tunaelekea kule kinaitwa hot spring.
Naam.
Maana yake kijiografia ni kwamba kuna tunaita magma all molten material ambazo ziko chini ambazo ni za moto. Kwa hiyo zile zina uchoma ule mwamba au zinasababishia joto ule mwamba. Na ule mwamba ndio umezuia maji. Kwa hiyo yale maji yanayokaa juu ule mwamba, kwa sababu mwamba ni wa moto, na yale maji yatakuwa ni ya moto. That's what we call hot spring. Kwa hiyo baada ya kula chakula tu tunakwenda sasa kuangalia hiyo mchakato, na baada ya hapo nafikiri tutakuwa live, wazazi wataona mchakato mzima wa swala hilo lote kwa ujumla. Naam.
Mashallah, barakallahu fik, jazakallahu khaira wa khaira jaza.
Jazakumullahu khair. Shukran sana inshallah.
Huyu alikuwa ni mwalimu wetu mkuu, mwalimu wa sekondari. Alikuwa ametuelezea kwamba watoto tayari washafika Ziwa Manyara, ndo kama mnaliona hili hapa, na ametuambia ile pale daraja ambalo liliwekwa kwa ajili ya mtu ambaye anataka kwenda kuangalia ndege au flamingo, basi alikuwa anapitia njia hii ili aende akaangalie hao ndege. Na sasa hivi ni tuendelee katika wigo ya mara ya mwisho. Nilikuwa ninaomba kumtafuta madam mmoja ambaye anahusika na watoto wa baby au watoto primary wa nasari, ili naye niweze kumuuliza watoto wake wameenjoy katika safari hii ili aweze kutuambia. Nikiangalia nimeona madamu wetu.
في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها، حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها، حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا ومعلمات كم أضأن مشاعلا للعلم والأخلاق فيما بيننا، كم للعقول شرعنا أبواب المنى، مهدنا درب الفكر كي يرقى بنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في أرض قرطبة لنا صرح هنا، لذنا به فتفتحت أذهاننا. يا معهدي يا خير دار للهدى، فيك انتشت بالمكرمات نفوسنا. في أرض قرطبة لنا صرح هنا، لذنا به فتفتحت أذهاننا. يا معهدي يا خير دار للهدى، فيك انتشت بالمكرمات نفوسنا. قد مر فيك الوقت أسرع ذاهب، ومضى حثيثا فيك أزهى عمرنا. أزف الفراق أظلنا بربائه، مرت سريعا وانقضت أعوامنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والإخلاص زاد قلوبنا. ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. بتنا على باب التخرج حوما، في عام 2009 عامنا، نهديك يا أمي رحيق تفوق، نهدي إلى كل الأحبة جهدنا. على باب التخرج حوما، في عام 2009 عامنا، نهديك يا أمي رحيق تفوق، نهدي إلى كل الأحبة جهدنا، فتقبلوا منا عظيم تحية، وتبتلوا لله يعلو شأننا، فدعاؤكم بالغيب خير هدية، تهدي خطانا في دجى أيامنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. الله قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى.